Kwa sababu ya kitu kimoja tu. As a diaspora tunaamini kwenye uhuru wa vyombo vya habari, uhuru wa wapinzani, uhuru wa kila mtu kufanya siasa, kuzungumza na kukusanyika. Kama diaspora tunaamini tunataka katiba mpya sasa, sio baada ya 2025 kama kikosi kazi cha Rais Samia kinavyosema. Watanzania tunataka katiba mpya sasa, na ujumbe tu kwa Rais Samia, anadwell sana katika kuwasikiliza DICOTA na ZAM na TDC. Diaspora hawataki special status. Diaspora wanataka dual citizenship. Tuko hapa tuna picha ya Akwilina Akwilini. Akwilina Akwilini is a young lady, alikuwa shot, ni dada mdogo, alikuwa university, alipigwa risasi na polisi. Mpaka sasa hakuna accountability. Walifungwa wapinzani kinyume kabisa na yale ambayo tulitarajia. Na tuna picha hapa tunasema Mbowe hajawahi kuwa gaidi. Tuna picha ya Azory Gwanda, tunahitaji investigation na baadhi ya vitu ambavyo aliyokuwa waziri wa mambo ya nje Bwana Kabudi alisema Azory Gwanda amedisappear na amekufa. Tunataka majibu kuhusu Ben Saanane, tunataka majibu kuhusu kaka yetu Peter Madeleka, tunataka majibu nani alimpiga risasi Lissu. Hakuna investigation, hakuna arrest, hakuna accountability. Hawa watu wote unaona hapa wamekuja kwa sababu hizo. Katiba mpya! Katiba mpya! Sasa! Katiba mpya! Katiba mpya! Ni sasa! Katiba mpya! Ni sasa! Katiba mpya! Ni sasa! Katiba mpya! Ni sasa! Ni sasa! Ni sasa! Katiba mpya! Ni sasa!
Katiba mpya!
Tuko DC, Washington DC, nje ya ubalozi tunamsubiria Rais Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kumpa ujumbe wa constitutional reform now. Na tunauliza, we have a lot of questions. Akwilina na deserve justice. Tundu Lissu nani alimpiga risasi? Azory Gwanda, Madeleka yuko wapi? Na mengi yaliyotokea nyuma. Rais Samia anapaswa kuwajibu wa Tanzania. Tuko hapa nje ya ubalozi tunamsubiria Rais Samia Suluhu Hassan. It's a peaceful protest. Na hiyo ndio hoteli itakayokuwepo.
Katiba mpya! Ni sasa! Ni sasa! Ni sasa! Ni sasa! Ni sasa!
Katiba mpya!
Katiba mpya! Katiba mpya! Katiba
Sasa! Sasa!